Ni saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, tarehe 13 mwezi wa 7 2022, na hapa ni katikati ya mji wa Chemba. Taasisi ya Najmul Islam iliyo na makao makuu yake mjini Chemba imeendesha zoezi la uchinjaji wa udhiya, ambapo kwa mujibu wa katibu wa taasisi hiyo Alhaji Omar, wamechinja zaidi ya kondoo 800 na ng'ombe kadhaa.
Naitwa Alhaji Sheikh Omar Abdallah Saidi. Ni katibu mkuu wa taasisi ya Majdiul Islaam Tanzania. Alhamdulillah, tuko katika zoezi zima la kuendelea na uchinjaji wa udhiya. Mpaka kufikia sasa hivi tumeweza kuchinja wanyama udhiya kondoo 850 na ng'ombe 56. Vile vile tumeweza kutoa zawadi mbalimbali kama vile mchele na kadhalika kwa ajili ya wajane, yatima na wale wasiojiweza kabisa pamoja na wazee wetu. Alhamdulillah, taasisi yetu ya Majdiul Islaam Tanzania inafanya mambo makubwa mno hapa katika wilaya ya Chemba, ambapo taasisi hii makao makuu yake ni hapa wilaya ya Chemba. Miongoni mwa vijiji ambavyo tumegawa udhuhia hizo ni kuanzia misikiti ya Chemba, misikiti yote, yani vijiji Chemba misikiti yote, Chambalo, Ombiri, Kidoka, Haneti, pamoja na vijiji vingine Paranga, Isini, Goima, Mirambo, pamoja na vijiji kama Mpendo, Majengo, Olimba. Vijiji ni vingi alhamdulillah ambavyo navikumbuka kwamba tumetoa. Vile vile tumepeleka wanyama wetu hawa kwenye hospitali yetu wilaya, polisi, kwenye vituo mbalimbali vya yatima, ikiwa ni pamoja na eneo letu la halmashauri yetu ya wilaya ya Chemba. Tumepeleka wanyama ili waweze kuwatumia kama viongozi wetu.
Alhaji Omar ambaye pia ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Arusha amesema viongozi wa serikali na wale wa taasisi za Kiislamu wamewapa ushirikiano mkubwa uliowezesha kufanya kazi hii kwa njia rahisi na kusambaza nyama hiyo kwa wingi kwenye vijiji mbalimbali vya wilaya ya Chemba.
Vile vile tumepata sapoti kubwa sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Chemba Simon Chacha. Mimi nitoe pongezi ama shukurani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Abubakar Zuberi Ali kwa kitendo kile ambacho cha kuzilea taasisi hizi ndogo ndogo za Kiislamu katika Tanzania yetu hii. Hakika anafanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwani limekuwa ni pamoja na kuwahamasisha pia taasisi zingine kuweza kufanya mambo kama haya kusaidia jamii, ni pamoja na masala ya kiimani, hasa mufti wetu na uongozi kwa ujumla walio chini yake, viongozi wa mkoa wa BAKWATA pamoja na viongozi walioko chini wilaya na kadhalika.
Naye mwenyekiti wa taasisi hiyo Dr. Basim Ali Ibrahim kutoka nchini Misri amesema taasisi hiyo imekuwa ikijishughulisha na shughuli nyingi za kijamii ikiwa ni pamoja na kugawa vyakula na kuendelea na ujenzi mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya ya Chemba, wilaya zingine za mkoa wa Dodoma na hata mikoa mingine humu nchini.
أنا أخوكم باسم علي إبراهيم كمون من دولة مصر إن شاء الله.
Naitwa ndugu yako Basim Ali Kamun kutoka nchini Misri.
نحن هنا في ولاية تشيمبا. مؤسسة مجد الإسلام هنا أسست منذ عام
Niko hapa wilaya ya Chemba. Taasisi ya Majdiul Islaam imeanzishwa tangu mwaka mmoja uliopita katika wilaya hii ya Chemba mkoani Dodoma hapa Tanzania.
في ولاية تشيمبا محافظة دوما دولة تنزانيا. بفضل الله تبارك وتعالى هذه المؤسسة تقوم على عدة أعمال.
Taasisi hii inajishughulisha na mambo mengi, na kazi ya kwanza ni kufundisha elimu ya dini katika vijiji mbalimbali
أول عمل نقوم به وهذا هو الهدف الرئيسي ألا وهو التوعية الدينية للقرى للقرى الموجودة في هذه الولاية.
vilivyo katika wilaya hii ya Chemba. Kazi ya pili, tunakwenda kwenye vijiji hivyo na kutoa sadaka mbalimbali, vichinjo na zawadi mbalimbali.
ثاني عمل بنقوم به اللي هو إن احنا بنذهب إلى هذه القرى ونقدم الذبائح مثل العقائق والصدقات التي تأتي من دولة مصر، نقدمها إلى فقراء المسلمين هنا في دولة تنزانيا.
Kazi ya tatu
العمل الثالث حول الآبار. بفضل الله هنا عملنا في تشيمبا ولاية تشيمبا حوالي ما يقارب من 14 بئر بفضل الله.
ni kuchimba visima. Tumeshachimba visima zaidi ya 14 virefu kati ya mita 130 hadi 180 urefu wa visima chini ya ardhi.
أعماق الآبار هنا تتراوح ما بين 150 أو 130 إلى 180 مترا في داخل الأرض. عملنا أكثر بفضل الله من 14 بئرا في هذه الولاية.
Tumeshatengeneza visima zaidi ya 14. Amesema zoezi linaloendelea sasa hivi ni ujenzi wa kituo cha taasisi hiyo katikati ya mji wa Chemba.
الحمد لله رب العالمين، بدأنا الآن في بناء مجمع مؤسسة مجد الإسلام في ولاية تشيمبا دولة تنزانيا.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza kujenga kituo cha taasisi hii hapa Chemba.
المجمع نحن هذه الأرض كلها ملك للمؤسسة، وقد سجلت عندنا هنا في إدارة الأرض باسم مؤسسة مجد الإسلام.
Hii ardhi yote ni milki ya taasisi yetu ya Majdiul Islaam, imesajiliwa kwenye idara ya ardhi kwa jina la taasisi yetu.
والمجمع هذا إن شاء الله بإذن الله عبارة عن مسجد للرجال ومسجد للنساء ودور تحفيظ، وبجواره بإذن الله مدرسة إسلامية لتعليم الدين الإسلامي هنا للمسلمين هنا في ولاية تشيمبا.
Kituo hiki ni msikiti wa wanaume na wanawake na eneo la kuhifadhi Qur'ani, na kuna chuo kwa ajili ya elimu ya dini ya Kiislamu ili kuwafundisha Waislamu elimu ya dini ya Kiislamu.
ولاية تشيمبا بس في حاجة عايز أقولها، أن ولاية تشيمبا فيها حوالي ما يقارب من 65 قرية.
Wilaya ya Chemba lazima ufahamu
هذه المؤسسة ستقوم على رعاية هؤلاء القرى، 65 قرية بفضل الله تبارك وتعالى.
ina takriban vijiji 65 na sisi tutashughulika kuwahudumia vijiji vyote hivi. Akizungumzia mipango ya siku za baadaye ya taasisi hiyo, Dr. Basim anasema
بالنسبة للخطة هنا في المؤسسة، نحن هنا بفضل الله بدأنا الآن في أول بذرة في بناء المؤسسة، في بناء كيان المؤسسة، ألا وهو المسجد الرجال ومسجد النساء ومكان لتحفيظ القرآن.
kuhusu mpango wa siku za baadaye, tumeshaanza kama hivi unavyoona kutengeneza kituo cha taasisi hii humu nchini ambacho ni msikiti wa wanaume na wanawake na sehemu ya kuhifadhi Qur'an.
بعد ذلك إن شاء الله عندنا الأرض وهذه سجلت، سنعمل فيها إن شاء الله المدرسة الإسلامية هنا إن شاء الله.
Baada ya hapo, kama unavyoona, tuna ardhi kubwa kabisa ambayo imesajiliwa. Tutajenga chuo cha Kiislamu.
بعد ذلك عندنا مركز تكوين مهني للشباب المسلمين، نعلمهم كيف يتعاملون مع يتعايشون في هذه الحياة بالبيئة المختلفة، نعلمهم كيف يزرعون وكيف ينتجون وكيف يعملون الأعمال التي تدر لهم المال، حتى نكون إن شاء الله مشاركين في نزع الفقر من بين المسلمين إن شاء الله، ونزع البطالة من بين شباب المسلمين.
Alafu baada ya hapo tutajenga chuo cha ufundi. Tutafundisha vijana wa Kiislamu. Tutawafundisha namna kufanya shughuli mbalimbali zitakazowezesha kuishi. Tutawafundisha kilimo, uzalishaji na kadhalika, ili waweze kupata kujikimu, ili tusaidiane nao katika kupunguza umaskini na ufukara na kupunguza ukosefu wa kazi.
هكذا ما نقوم به إن شاء الله، وهذا هو هدفنا إن شاء الله.
Ndio malengo yetu haya, ndio malengo yetu haya. Na kubwa kabisa ni ule ufahamu wa elimu ya dini, kueneza ufahamu wa dini kwenye vijiji, kwa maeneo ambayo watu hawajui Uislamu.
والهدف الرئيسي عندنا اللي هو التوعية الدينية بين المسلمين، يعني نحن كثير هنا نذهب إلى القرى لا يعرفون عن الإسلام إلا الاسم، فهذا مهم جدا يعني إن شاء الله، وهذه من النشاطات المهمة جدا للمؤسسة.
Akiorodhesha miradi ambayo taasisi hiyo imetekeleza kwenye wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma na mikoa mbalimbali, Dr. Basim anafafanua.
بفضل الله تبارك وتعالى بقالنا سنة دلوقتي في تنزانيا بفضل الله عملنا 14 بئر في قرى مختلفة في تنزانيا، والآبار عمقها كبير جدا، تتراوح أعماقها من بين 130 متر إلى 180 مترا بفضل الله تبارك وتعالى.
Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu sasa tuna mwaka tumechimba visima 14 katika vijiji mbalimbali, katika vijiji mbalimbali. Visima vina urefu mkubwa sana, kati ya mita 130 mpaka 180.
عملنا في تشيمبا هنا الولاية الرئيسية، عملنا بئرا في المستشفى وبئرا في تشيمبا، وعملنا في أمبيلي، وعملنا في كدوكا 2، وعملنا في هنيتي، وعملنا في كريمة، وفي قرى أخرى إن شاء الله، وفي صويا وغيرها.
Hapa wilaya ya Chemba, hapa wilaya ya Chemba, hapa katikati hapa mji tumejenga kisima, tumetengeneza kisima hospitali Kidoka, Haneti, Soya na vijiji vingine. Na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu hapa hapa kwenye eneo hili ambalo tunajenga kituo cha taasisi, tutajenga kisima, tunajenga kisima cha maji hapa, na hapa kisima kitakuwa kati ya mita 160 hadi mita 180.
وبفضل الله تبارك وتعالى هنا في أرض المؤسسة المقر الرئيسي للمؤسسة نعمل البئر إن شاء الله بإذن الله. وهنا البئر يتراوح من بين 160 متر إلى 190 مترا في هذا المكان الذي نحن واقفون فيه الآن.
Kuhusu udhuhia na uchinjaji kwenye Idi hii Alhaj, Dr. Basim anaonyesha zoezi hili lilikuwa na ukubwa gani, lakini anawataja na kuwashukuru wote ambao waliochangia kuwezesha zoezi hili walioko katika bara la Afrika, Asia, Ulaya na hata Marekani. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu mwaka huu, mwaka 1433 tumeendelea kufanya udhuhia humu hapa kutoka kwa msaada wa watu walioko Misri kwa kupitia taasisi ya Majdiul Islaam.
بفضل الله في هذا العام المبارك عام 1443 قمنا بفضل الله بعمل الأضاحي هنا بمساعدة إخواننا في دولة مصر تحت إشراف مؤسسة مجد الإسلام بدولة تنزانيا، وقمنا بفضل الله تعالى بتوزيعها على القرى. عندنا هنا أكثر من 40 قرية، أتى من كل قرية الإمام والمنكيتي، وأخذوا لكل قرية 20 خروف وبقرة بإذن الله، وأخذوهم يوزعوهم على القرية اللي هناك.
Tuna vijiji 40 ambavyo tumevihudumia mwaka huu. Kila kijiji amekuja imamu na mwenyekiti wa msikiti na wamechukua kondoo 40 pamoja na ng'ombe mmoja, wakawagawia wa maskini.
فنحن بفضل الله تبارك وتعالى طوال العام نعمل هنا لهذه القرى وفي هذه الولاية الصدقات والعقائق والنذور لإخوة، ونوزعها على إخواننا المسلمين هنا مع الإطعامات الأرز والفاصوليا وغير ذلك بفضل الله تبارك وتعالى.
Na sisi kusema mwaka mzima tunaendelea kufanya kazi hizi. Kufanya kazi hizi kuwasaidia watu walioko kwenye vijiji. Tunachinja, tunatoa zawadi mbalimbali kwenye vijiji, tunawalisha mchele na vitu vingine. Lakini kwa nini hasa wanajitolea kuwezesha visima vya maji, wanawezesha vyakula kwa wajane na wasiojiweza, Waislamu na wasio Waislamu? Dr. Basim anaeleza.
المبدأ الرئيسي الذي يحركنا حول هذه الأعمال هو ابتغاء مرضات الله تبارك وتعالى وطلب الأجر والثواب من الله تبارك وتعالى.
Msingi mkubwa unaotusukuma hapa ni kutaka radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ونحن أيضا المسلمون يتراحمون فيما بينهم، وطبعا نحن هنا نقدم هذه الأعمال كصدقات أو كأعمال بر من أعمال الإحسان، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى إليه سائر الجسد بالسهر والحمى.
Na sisi ni Waislamu na desturi ya Waislamu ni kuhurumiana. Tunafanya mambo haya kama sadaka au kama mambo mema, ni katika mambo mazuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Waislamu baina yao huwa wana Utaratibu wa kuhurumiana kama mwili mmoja. Sehemu moja ikiuma, sehemu za mwili wote zinapata taabu.
فنحن لما جئنا لهنا رأينا إخواننا المسلمون هنا يعانون جدا في مسألة الطعام ومسألة الشراب، فقمنا بفضل الله تعالى بمساعدتهم في ذلك.
Tumeona sisi watu wetu wenzetu humo, Waislamu wenzetu wanapata pata taabu na chakula na vinywaji na maji, tukaona tuwasaidie.
نحن الآن بفضل الله تبارك وتعالى في آخر أيام عيد الأضحى المبارك، وقت صلاة العصر بفضل الله نوزع آخر الأضاحي التي ذبحناها في اليوم الرابع بفضل الله تبارك وتعالى.
Na hapa tulipo kwa leo ni siku ya mwisho hii ya Eidul Fitr, ya Adha al-Mubarak, siku ya nne, na siku ya nne hii mfululizo tunachinja, na leo ndo tunamaliza zoezi hili.
وهؤلاء الناس بفضل الله يأخذون اللحم في نهاية، وإن شاء الله ما عاد هنذبح بقى خلاص أضاحي، خلاص خلصنا كل الأضاحي التي عندنا، ونحن في رابع أيام العيد الأضحى المبارك بفضل الله، وهذه النهاية.
Hawa watu wote hao unaona wanachukua nyama, na kusema kweli wamechukua nyama nyingi, na nashukuru kwamba hapa tunamaliza zoezi na tunamaliza.
وكل سنة وأنتم طيبين، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير.
Mwenyezi Mungu akubali kila jambo jema mlilofanya.
وحابب أشكر إخواننا المشاركين في مؤسسة مجد الإسلام في الأضاحي في هذا العام من دولة مصر ودولة الكويت ودولة السعودية ودولة الإمارات، كل هؤلاء اشتركوا معنا بفضل الله في الأضاحي في هذا العام.
Naomba niwashukuru wote ambao wanaotusaidia, walioko Misri, walioko Kuwaiti, Saudi Arabia, Emirates na sehemu nyingine zote za dunia.
جزاكم الله خيرا وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وشكرا جزيلا مرة ثانية لفضيلة المفتي ولمجلس الإسلامية على التسهيل لنا في هذا العمل.
Mwenyezi Mungu awalipe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa namna kwa kutusailishia.
شكرا جزيلا لكم، شكرا جزيلا.
Dr. Basim ambaye ni mkazi wa jiji la Cairo anasema kwamba katika zoezi hili wamepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mufti wa Tanzania na viongozi wengine wa serikali wa ngazi mbalimbali, mikoa, wilaya hadi kata, pale wanapotoa huduma zao.
طبعا نحب نشكر السيدة الرئيسة ماما سامية رئيسة تنزانيا على مساعدتها لنا، ونحن جئنا هنا بفضل الله بإذن منها.
Ni lazima tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Tunamshukuru sana, tumekuja hapa kwa ruhusa yake.
ثم بعد ذلك نشكر المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في دولة تنزانيا على تعاونهم معنا وإتاحة الفرصة والوقوف بجوارنا في كل أمورنا.
Na zaidi ya hapo tunashukuru Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa namna wanavyotusaidia, wanavyosimama nyuma yetu katika mambo yetu tunayofanya.
ونشكر سيادة المفتي طبعا على وقوفه بجوارنا والعمل معنا ومساعدتنا، وهذا العمل بفضل الله تحت رعايته وتحت رعاية المجلس الشؤون الإسلامية.
Na hasa tunamshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kuwa anatusaidia na anasimama na sisi, na hata kazi hii tunafanya chini ya uangalizi wake na chini ya uangalizi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
وطبعا لا ننسى أن نشكر المحافظة، مدير المحافظة، ونشكر شيوخ المحافظة، ونشكر مدير الإقليم هنا في ولاية تشيمبا على تعاونه معنا والوقوف بجوارنا في حل المشاكل والصعاب التي تقابلنا.
Hatuwezi kusahau kumshukuru mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na tunawashukuru wote ambao wanaotusaidia kutusaidia.
ونشكر إدارة المجريش، وكل هؤلاء يوقفون معنا ويساعدوننا، فجزاهم الله خيرا.
Idara ya migration ya uhamiaji tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe.
وطبعا نحن كلنا كأهل مصر وكأهل تنزانيا كلنا شعب واحد وإخوة واحدة.
Na sisi sote kama wa Misri na wa Tanzania ni ndugu mmoja, kusema ile ni ndugu mmoja.
وأنا دائما عندي مبدأ أننا كلنا إخوة واحدة في الله، إنما المؤمنون إخوة.
Na mimi msingi wangu ni maarufu kwamba sisi wote ni wamoja na waume ni ndugu popote walipo, mbali na hata rangi wakiwa wanatofautiana sio tatizo, lakini sisi tuko kitu kimoja chini ya kivuli kimoja, tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja na mtume wetu ni mmoja na dini yetu ni moja.
فمهما تفرقت البلاد ومهما اختلفت الألوان وما اختلفت اللغات، فنحن كلنا أمة واحدة تحت مظلة واحدة، نعبد ربا واحد ونبينا واحد وديننا واحد. فأسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعنا كلنا إن شاء الله في الجنة مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Mwenyezi Mungu atuweke pamoja pamoja na mtume siku ya Kiyama. Naye mama ambaye ni mkazi wa wilaya ya Chemba ameonyesha shukrani zake za dhati, lakini pia ametoa shukrani kwa niaba ya wote ambao walionufaika, ikiwa ni pamoja na mayatima, wajane, mafukara, wafungwa walioko magerezani na wakazi mbalimbali wa wilaya hii ya Chemba mijini na vijijini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia, kwa kutuletea wahisani hawa, kutuchinjia wanyama hawa kuanzia muda walipoingia ni muda mrefu sana, na mpaka ilipofika Eid al-Hajj, kwa maana wamechinja mfululizo. Leo ni siku ya nne kuanzia Jumamosi, tukiwa tunapata vitoweo bila ya kujali itikadi, dini, wala kujali rangi, kabila na bila ya kubagua. Natoa shukurani zangu za dhati kwa niaba ya viongozi wote, jamii kwa ujumla, ikiwa watoto yatima, wajane, akina baba wazee, vikongwe, kwa kazi hii iliyofanyika, Mwenyezi Mungu awaruzuku na awape umri mrefu na mambo yao yafikie hatua nzuri na awape mwisho mwema.
Naye mmoja kati ya maimamu wa misikiti kwenye wilaya hii ya Chemba ametoa shukrani za dhati kwa niaba ya maimamu wenzake na wakazi wote wa wilaya ya Chemba bila kujali makazi yao, viwango vyao, vyeo na hata dini zao.
Chinjwa 800 tumepata, kwa kweli ni jambo la ajabu kabisa katika sisi, halijapata kutokea katika wakati wote. Kwa niaba ya maimamu wote katika wilaya ya Chemba pamoja na wilaya ya Chamwino, kwa maana ya vijiji vya Haneti na Chenene, tunatoa shukurani za dhati, natoa shukurani za dhati kwa niaba yao. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amina. Dua, dua, dua.
Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fi dunya hasana, Rabbana atina fi dunya hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba Wajalie hawa wahisani wetu waweze kutusaidia kila jambo, na Mwenyezi Mungu wawezeshe waweze kuwa na nia njema, wasikate tamaa.
Amin. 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 Amin.
Sisi ni madhaifu na mafakiri, basi Mwenyezi Mungu asitucheke kwa hali hiyo, na Mwenyezi Mungu wajalie kila la kheri ndugu zetu walioko Misri, walioko Imarati, walioko Iraki na nchi zingine zote za Kiislamu ambazo wamefikiria kutusaidia sisi ndugu zao Waislamu tulioko katika bara la Afrika na Tanzania.
Amin. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin.
Taasisi ya Najmul Islam yenye makao makuu yake mjini Chemba ni taasisi ya kwanza kutoa huduma za kijamii kwa mapana kwa kiasi katika wilaya hii, lakini ni moja kati ya taasisi zilizohusika kutoa huduma hizi katika Eid hii al-Adha iliyo malizika. Okay. Kutoka kitongoji cha Goiba mjini Chemba mkoani Dodoma, Tanzania, maaka khadimuka al-mukhlis Harith Uthman ibn Nkussa ibn Sanda ibn Nahato ibn Mriva البوليسي الإيرانجي القادري الأوسونغي الأبايودي الأزهري، مخبر خاص لسماحة مفتي الجمهورية، وشكرا.